Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, mara baada ya DiamondPlutnumz kuthibitisha kwenye kipindi chake cha Wasafi FM ambacho kinafahamika kama Good Morning kuhusiana na ishu yake ya yeye na Bidada Tanasha Donna, jinsi walivyoweza kuachana na jinsi walivyoweza kupeana nafasi ili kila mtu aweze kufuata yake. Hii ni mara baada ya wao kushindwana. Ebana, kuanzia jana, siku ya jana, mtangazaji wa Wasafi FM ambaye anajulikana kwa jina la Juma Lokole alikuwa akitrend sana kuhusiana na issue ambayo ameweza kufunguka kwamba bidada Tanasha ni mvivu na issue kama zile pale, asilete utanasha Donna kitandani, utanasha Donna huko nje lakini sio ndani. Na akaweza kuzungumza kwamba inakuwaje mabinti wa Kitanga wanabeba wanaume wao migongoni wanaenda kuwaogesha wale, kwani Mungu wamemkosea nini Mungu? Eh bana, hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kina trend, lakini unajua kitu gani ambacho kimeweza kutokea mara baada ya Juma Lokole kuweza kujibu? Eh bana, hivyo anasema kwamba ni ngumi za uso kwa uso, yani ni mara pap mtu kakutana nayo. Eh bana, ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hicho hapo ambacho unakiona, ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa as I told you, na pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. Eh bana, comment yako ni kitu cha msingi sana. Eh bana, bidada Tanasha Donna mara baada ya kusikia kitu ambacho Juma Lokole ameweza kufunguka, hakuweza kumcheleweshea Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kuzipata za uso. Tanasha Donna aliweza kuibuka na kumchamba Juma Lokole. Alisema kwamba hana maajabu, na hii ni mara baada ya Juma Lokole kuweza kutoboa siri kuwa Tanasha ni gogo na mvivu kitandani, ndio maana aliweza kuachwa na Diamond. Bidada Tanasha Donna aliweza kuandika kitu ambacho kinasema hivi: "Lazy, but why don't you try me to confirm if this is true? How many seconds will you last?" Yani kwamba alimuita ulivyosema kwamba mimi ni mvivu, aliandika kwamba mvivu, lakini kwa nini usijaribu kuconfirm kwamba ni ukweli au ni uongo? Tuangalie utakaa muda gani. Yani aliweza aweze kumjaribu kwamba kumuomba labda kama ni nanili hivyo, yeah, umeshaelewa kitu gani ambacho anakimaanisha. Nijaribu hebu tuone mimi na nani ni lazy. Alafu akasema, "Ah, wait, I forgot you don't do women, so I guess you will never know." Akasema, "Oh, subiria, nimesahau, kumbe hufanyi wanawake. So najaribu kugusia gusia, najaribu kuguess kwamba siwezi kujua kama mimi ni mvivu au sio mvivu." Yani Tanasha alimuita kwamba njoo basi nijaribu kama unaniweza tuone mimi na nani anaweza kulast kitandani. Akasema, "Ah, kumbe hufanyi wanawake," kitu kama hicho ambacho aliweza kukimaanisha. Alafu akasema kwamba "But hey, you know what they say, empty vessel make the loudest noise." Alafu akamwambia, "Hey, unajua wanasemaje kwamba chombo ama dumu ambalo halina kitu ndani basi linapiga kelele." Eh bana, nadhani umemuelewa kitu gani ambacho Bi Tanasha Donna ameweza kukimaanisha. Yani kwamba baada ya Juma Lokole kumuita Tanasha ni gogo na ni mvivu kitandani, Tanasha alimwalika kwamba njoo kama unaona mimi ni mvivu kitandani, njoo uone uvivu wangu, mimi na nani mvivu au nani atakaa muda mrefu. Lakini mwisho siku Tanasha akamwambia, "Ah, kumbe wewe ufanye wanawake, kwa hiyo haimuhusu na hawezi kujua kama yeye ni mvivu au sio mvivu." Na mwisho wa siku akamwamshia ama akamwachia na dongo kwamba eh bana, hata dumu likiwa tupu basi linapiga kelele kinoma noma. Eh bana, bila shaka ushamuelewa kitu gani ambacho anakimaanisha. Kitu cha msingi ni kwamba ili kuweza kupata info na updates mbalimbali, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Pia utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Itakuwa imekaa kizazi sana. Bila shaka usisahau kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. You already know this is Slimvevo and this is how we do.